Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, bado anaendelea na mambo yake, na sasa hivi bwana, baada ya kusemwa semwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefikisha gari ya pili anamnunulia mwanadada Kajala Masanja, wakati mama yake ana gari moja tu. Kwa nini asimnunulie pia mama yake gari nyingine? Kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma kabisa, miaka imepita miwili mitatu, aliweza kuwazawadia baba na mama yake gari mbili, maana yake baba moja, mama moja. Na baba Harmonize pale akasikika anasema kwamba bwana mama, chagua gari yako hapo moja, alafu nyingine itakayobaki basi mimi ndo nitaichukua. Unaona bwana. Sasa baada ya Harmonize kuonekana anatoa gari nyingi sana kwa watu wengine, Kajala Masanja mpenzi wake, ex wake ambaye kwa sasa hivi anamlilia aweze kumrudia, ameweza kutuonesha bwana amemnunulia gari mbili aina ya Range Rover. Sasa watu wakawa wanasema kwa nini asimuongezee na mama yake? Sasa Harmonize kasikia kilio cha mashabiki kwamba bwana mama naye pia inabidi apate gari nyingine. Sasa ameweza hapa kuposti video kwenye akaunti yake Instagram ambayo inamuonesha ambayo ikionyesha gari aina ya Harrier, na akaweza kuandika pia hapo ujumbe kwamba bwana, hii gari ambayo tunaiona kwenye hiyo video ni ya mama Harmonize, ni ya mamake Harmonize, gari bado mpya kabisa. Alafu Harmonize akaja akaandika kwamba Mama Konde Boy, hakuna gari unayoipenda, kwamba Mama Konde Boy hakuna gari anayoipenda zaidi ya Harrier. Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hii. Akaweka emoji ya kucheka na kuweka emoji ya love. Anasema ndio maana hataki gari aina nyingine. Haya mama, here we go. Mwanao nimerudi kutoka Kenya, miangaikoni, changamoto za hapa na pale, mara kuitwa na polisi, kurushiwa maji kwa makosa ya watu wenye tamaa, ila finally sikurudi mikono mitupu. Anasema kwamba nimekuongezea hii nyingine Mama Konde Boy. Unaona bwana, Harmonize anasema baada ya kutoka Kenya kurushiwa maji kwa makosa ya watu wengine wenye tamaa, manake Eric Omondi, kwa sababu bwana aliweza kuwa anatapeli watu kwa jina la Harmonize. Mwisho wa siku Harmonize ndo akaonekana na makosa na vitu kama vile kwamba bwana Harmonize anatapeli watu, kumbe ni Eric Omondi. Vile vile kuitwa na polisi, mambo hayo yote watu wakamcheka, kina Baba Levo akazungumza mambo yao, lakini mwisho wa siku Harmonize anasema kwamba mama, sijarudi mikono mitupu, bali nimekuja na chochote kitu, basi hii hapa aria nyingine uweze kuongezea kwenye gari ambayo niliweza kukununulia. Unaona bwana. Sasa mama Harmonize kwa sasa hivi na yeye maana yake akafikisha magari mawili aina ya Harrier. Vile vile sasa bado tunasubiria pia baba mtu ambaye ni Baba Konde Boy, pia na yeye bwana haweze kupewa pia nyingine. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize amemnunulia mama yake Harrier nyingine nyeusi. Ikumbukwe mwaka 2019 aliwanunulia baba na mama yake Harrier mbili nyeupe. Huyu akaja akasema alo, hongera sana Harmonize, kwa sababu kwamba kwani mama yake afanyeje na yeye aletewe Range Rover. Lakini jamani, ameshatolea ufafanuzi hilo Harmonize kwamba bwana mama yake hapendi gari nyingine zaidi ya Harrier. Kwa maana yake Harmonize anunue magari yote, lakini kwa mama yake akifika basi yeye amnunulie tu Harrier. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ukute ndo hiyo hiyo imepakwa tu rangi. Sasa ni bwana hawa kwamba bwana ukute ndo ile ile tu hali ambayo alipewa mwaka 2019 mama yake ambaye ni nyeupe, so imepakwa tu rangi. Alafu Harmonize akasema mama, here we go, hii hapa gari yako nyingine tena. Kwa sasa kwamba mpaka raha wow, Konde Boy, pongezi nayo ni ya kunyimana jambani wa Mbeya, tumpeni ongela. Kwa sasa kwamba mbona nguo ni moja, kwa sasa kwamba sisi tunawaza mafuta 3000, kuna watu wanawaza rangi gani gari wanunue. Kwa sasa kwamba si awanunulie Range watoshane na mwingine. Sasa kwamba miangaikoni wakati unawavimbia wa Kenya Hoya anasema kwamba sio kwamba hoya ware sio wana kabisa, wewe kohoa, wewe kukohoa na kisha unashuka stejini kweli kabisa da. Hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu naye aache kiki bwana, afanye mziki, anapiga picha na magari kila siku alafu anasema eti kanunua. Anasema sasa gari mbili tena zinafanana za nini sasa, wakati nyumba yake kule kijijini haiko vizuri? Huu ni ushamba bwana. Yeah, so hapa anaonekana ametokea Tandahimba, anasema kwamba nyumba ya Harmonize, nyumba ya kwao Harmonize unaoishi baba na mama kule kijijini haiko vizuri. Lakini kila siku yeye kupiga gari na kupiga picha na magari alafu anakuja na kusema amenunua. Kwa sasa kwamba kwa hiyo Konde Boy kaona Range ndio ya kumpa yule KAJALA Masanja, alafu wazazi wake wanunuliwe hali ya gari ya bei nafuu. Anasema kwamba wakati KAJALA Masanja anamiliki gari ambayo unaweza kununua Harrier tatu. Huu ni ushamba Konde. Anasema tafuta ile Range, kwamba futa ile Range jina alafu umpe mama yako bwana. Akaja akasema kwamba amempa gari anayoipenda jamani, tatizo sio gharama ya gari bali mama anapenda gari aina ya Harrier. Kwa sababu kwamba uongo bwana, mbona mama pia alisemaga kwamba Konde Boy hajajenga hata choo kwao, tena walikuwa wanalala chini. Akaja akasema kwamba sasa hivi kashajenga, kwa sababu kwamba wakati anawapa gari alikuwa na mama P, wewe naye. Yes, alikuwa na Sara. Mama P ameingilia Mama P kaongelea TBT. Kwa sababu kwamba zilikuwa enzi hizo zilizopita, hakuna siku anampeleka Sara, kwamba haukuona siku anampeleka Sara, kulikuwa na nyumba kubwa tu kwao. Yakaja akasema kwamba sasa anasema kwamba si kichaa hicho, I say demu ajifanye anamnunulia Range alafu mama yake amnunulie hali ya kweli. Bangi sio rafiki. Kwa sababu kwamba si usome hayo maelezo hapo juu, amesha kueleza. Unadhani kila mtu anapenda Range? Kuna watu wanapenda Mercedes, kuna watu wanapenda BMW, kuna watu wanapenda Toyota, kama vile kuna watu pia wanapenda Tecno, wengine wanapenda Infinix, wengine wanapenda Samsung, wengine wanapenda iPhone. Usiangalie watu maisha, usipangie watu maisha. Diamond ana magari kibao ya kifahari, lakini mama yake anaendesha gari ya milioni 20. Kila mtu na chaguo lake. Kwa sasa kwamba soma posti kaka, acha kukurupuka tena. Akaeleza kwa undani kabisa kuwa mama yake hapendi gari nyingine zaidi ya hali ya tu. Anasema kwamba soma vizuri ndo uje comment, pumbavu mkubwa wewe.